YouTube SDP Updates.
Asante Askofu. Mambo vipi Mbeya? I wanted to thank all of you for coming here, whoever you are.
Nataka niwashukuru wote mliokuja ninyi katika nafasi zenu mbalimbali mlizonazo.
We want to say salam alaikum to you that are Muslims.
Nataka niseme salamu alaikum kwa ninyi wote ambao ni Waislamu.
Tumsifu Yesu Kristi to you that are Catholics.
Tumsifu Yesu Kristo kwa ninyi ambao ni Waroma,
And to the rest we say Bwana asifiwe sana.
na kwa wengine wote tunasema Bwana asifiwe sana.
So we are so thankful that you all came out to cooperate with us.
Na sisi tunatoa shukrani nyingi kwa ninyi wote kwa sababu mmekuja kushirikiana na sisi.
God is going to use you in your different professions
Ya Mungu anakwenda kuwatumia ninyi katika taaluma zenu mbalimbali,
to spread the word about an historic event.
kusambaza neno la Mungu na katika tukio hili la kihistoria.
So God bless your professions as a journalist.
Kwa hiyo Mungu abariki sana taaluma yenu ninyi kama waandishi,
May He bless your editing.
na Mungu abariki hata mnapokuwa mnaandaa, na Mungu abariki ile juhudi yenu ya utendaji wa kazi.
May He bless your hard work. And I just wanted to take a few minutes to honor you.
Nataka nichukue nafasi fupi tu kutoa heshima yangu kwenu.
Thank you for finding this in your schedule.
Asanteni sana kwa kuandaa ratiba ya kuja hapa, viongozi wenu wale wa nyumba za habari,
Thank you to your managers and your media houses and greet your presidents of the different media houses
na tafadhali mpelekeni salamu kwa viongozi wenu,
with a lot of blessings from me. We don't take you for granted.
na tunawapa baraka zenu zote, na wala hatuchukulii jambo hili kama ni jambo dogo.
Sometimes in these events, we are so quick to honor the regional commissioner, and we do, and the police,
Mara nyingine tunapofanya matukio kama haya tunakimbilia tu kuwaheshimu wakuu wa mkoa, rais wa nchi.
the president of our nation, Mama Samia Suluhu Hassan,
Mara nyingi tunafanya hivyo,
and all the pastors, all the bishops.
na mara nyingi tunawashukuru sana wachungaji wote na maaskofu,
But I felt in my heart today to honor you.
lakini leo nimeona nianze kwa kuwaheshimu nyie.
So before we start this press conference, can you just receive my blessings?
Kwa kabla tujaanza tafadhali shughuli yetu, naomba pokeeni baraka zangu.
All of you are uniquely created and gifted.
Ninyi mmeumbwa kwa ajabu sana na mmetunukiwa vipawa.
And I think being a journalist is a calling from God as well.
Na mimi najua kuwa mwandishi wa habari ni wito kutoka kwa Mungu kabisa.
So make sure you write what you have peace in your heart to write.
Naomba uandike kile ambacho tayari mmepewa kufanyia kazi,
And cut and edit for the glory of the kingdom of God.
na hata mnapofanyia marekebisho, kutengeneza vile vipande vya mahojiano haya, basi mfanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And I'll take a little more time. God sees you
Na nataka kusema tu Mungu anawaona, na hata ufanyaji kazi wenu wote kwa moyo na kwa juhudi zote Mungu anaona.
and your hard labor. And He whispered to me to tell you that you are seen.
Na hata Mungu ameniambia nije niwaambie kwamba anaona kazi yenu.
You're not just a man behind a camera that we use for the publicity.
Unajua nyinyi sio tu watu ambao mnakaa nyuma ya kamera kwa ajili ya kututengenezea matangazo,
You're not just a woman that we use to advertise this.
na sio tu watu ambao tunawatumia kutoa tu matangazo ya kile tunachokifanya, lakini nyinyi ni watu wa thamani sana kwa Mungu.
You're precious to God. Mungu akubariki sana to the whole press here.
May the Lord God bless you. Na waandishi wote wa habari, Mungu awabariki.
May He bless your hands and your mind and your everything.
Mungu awabariki mikono yenu, awabariki ufahamu wenu.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa jamani, alright.
Let's get to it, huh?
Sasa tuanze sasa.
Thank you, Boaz Danken,
Asante sana Bwana Asante kwa ajili ya kuja.
for coming. Thank you, Rose Muhando.
Rose Muhando tunakushukuru.
Thank you, Julia Vikanda, for being here.
Asante sana Juma Uganda.
These are my flowers.
Asante sana Mila. Haya ni maua yangu.
They belong to the bouquet of messengers, to the bouquet of flowers, to the bouquet.
Na hawa wanatokea katika lile furushi letu kubwa la maua.
Now, thank you, Baba.
Nakushukuru sana Baba Askofu.
Thank you to CPCT.
Asante sana kwa ajili ya CPCT.
And thank you to all the churches.
Na tunashukuru makanisa yetu yote.
Thank you to my team, Fiora and Catherine, and all the others here, Bahati.
Na penda nikushukuru sana kikosi kazi changu Fiole na timu Bahati.
You are seen, you are noticed, we love you. Thank you to the crew that has erected the biggest and largest sound and light equipment and stage that exists on African soil.
Asante sana kwa kikosi kazi chote kilichofanya kazi ya kuandaa jukwaa hili, kufunga majukwaa na mataa.
They have worked for 5 days
Jukwaa hili ni kubwa kuliko majukwaa yote hapa Afrika, na wamefanya kazi kwa siku 5
so that we can sit here and enjoy all this.
Huh?
Wametusaidia ili tuweze kukaa hapa na kufurahia mazingira.
Isn't it wonderful? Should we clap for them?
Jamani, tuwapigie makofi tafadhali.
Clap for them.
Tuwapigie makofi tafadhali.
Sawa. So who am I?
Bwana. Sasa hebu nikuambie basi mimi ni nani?
I'm nobody.
Mimi si mtu yoyote wa maana.
I'm just a mailman.
Mimi ni mtu wa kawaida tu.
You know, the mailman doesn't get praise for delivering the mail.
Unajua yule mtu anayepeleka barua sehemu wala hasifiwi kwa sababu eti amefikisha barua kwa mhusika.
I'm not the attraction of this event.
Mimi wala sio kivutio kikubwa cha tukio hili.
I'm an evangelist, a mailman.
Mimi ni mwinjilisti, mimi ni mtu tunayeleta ujumbe.
I came with a love letter from Jesus to the people of Mbeya,
Mimi nimekuja na barua ya upendo kwa watu wa Mbeya,
and I hope they're going to read it
na ninaamini watakwenda kusoma hii barua na wataguswa katika mioyo yao.
and get touched in their hearts. I come from the beer pubs of a little mountainous kingdom called Austria.
Mimi ninatokea eneo fulani kule Austria, kwenye mlima fulani kule Austria.
I was a simple street boy and an addict.
Mimi nilikuwa ni kijana wa kawaida tu ambaye ni mwathirika wa madawa ya kulevya miaka hiyo.
Come from a family of communists and socialists.
Mimi ninatokea kwenye familia ya kikomunisti na kisosialisti.
Very simple people. They worked in the mines.
Hawa ni watu wa kawaida sana, walikuwa wanafanya kazi katika machimbo, walikuwa wakijenga barabara.
They constructed roads. And I was raised by my grandmama
Mimi nilikuzwa na bibi yangu
because my mama was an alcoholic.
kwa sababu baba yangu alikuwa ni mlevi
My daddy was in and out of prison.
na baba yangu alikuwa akifungwa na kuachiwa gerezani,
And then he held very simple jobs as a truck driver.
na baadaye akawa na kazi ya kawaida tu akiwa dereva wa malori.
I had to move a lot when I was a kid.
Na nikiwa mtoto mdogo nilihamahama sana,
I lived in 22 different homes before I turned 18.
nikawa nimeishi nyumba karibia 22 kabla.
YouTube SDP Updates.